Jina naitwa Leticia Fredrick tokea Katoro. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama Tunaweza Kaduda. Siku ya leo ni siku ya kina mama duniani, na sisi tumeona tujumuike kwa pamoja kwa siku ya leo hapa kwenye kituo cha afya Katoro, tufanye usafi pamoja, tunatoa zawadi kidogo kwa kina mama waliojifungua. Tumeamua kuja kutoa zawadi kwa kina mama waliojifungua kwa sababu tumeona, kwa sababu leo ni tukio la kina mama duniani, ndio maana tumeamua kuja kutoa zawadi.
Kwa jina naitwa Janet Matayo, ni katibu wa kikundi cha wakina mama Tunaweza Kaduda. Tunawashauri kina mama wenzetu waweze na wenyewe kujitoa kuja kuwasalimia mama walioko humu wodini, kwa sababu na wenyewe ni kina mama kama sisi, na kuangalia hata hospitali yetu.
Kwa jina naitwa Gaudensia Isaac, mhasibu katika kikundi hiki. Kikundi hiki kimeamua kuja kutembelea wazazi wenzetu kwa siku ya wakina mama duniani. Tumependelea hivyo kuja kuwasalimia kama sisi tunavyosema kwamba kwa sababu kikundi kinaitwa kikundi cha wajawazito. Tumeona kwamba tuje tuwatembelee wazazi wenzetu ili tuje tuwatolee zawadi kidogo tulichonacho, ili na sisi watupokee kwa mikono miwili.
Kwa jina naitwa Jessica Tabara, ni mshiriki wa kikundi cha kina mama wajawazito Tunaweza, tukiwezeshwa na wenzi wetu. Niko hapa kwa ajili ya siku ya kina mama hapa duniani. Tumekuja kusherekea pamoja na kina mama wenzetu waliojifungua katika kituo cha afya.
Jina ninaitwa Happiness Kesi. Ushauri wangu kwa wakina mama, ninawashauri kwamba wao unajifungulia kwenye kituo cha afya, maana mimi hapa kweli nilienda kujifungulia kituo cha afya. Pia ninashukuru na wanakikundi wenzangu walikuja kunisalimia wakanitolea zawadi za mtoto. Pia nawashauri na wenzangu wahudhurie kwenye kituo cha afya kujifungulia huko huko.
Naitwa Anastasia Julius, naishi Kaduda hapa mkoa wa Geita. Sasa wakina mama tunawashauri kwamba kuja kujifungulia kituo cha afya. Kituo cha afya kinatusaidia sasa sisi wakina mama.
Naombeni wakina mama tujifungulie kwenye hospitali ya afya ili tuweze kupata huduma nzuri. Mimi mwenyewe nilijifungulia kwenye hospitali. Nashukuru wana kikundi wenzangu waliniletea zawadi, ndo hizi hapa.
Mimi naitwa Anastasia Paulo. Nilipo hapa nimekuja kuwaelimisha wakina mama wenzangu wanaopata mimba, unaenda kutoa mimba. Nawapa ushauri, mtoto unapopata mimba inatakiwa yawe matumaini yako ya kukulinda wewe uzeheni mwako, aujui la utalindwa na nani. Nawapa ushauri kabisa, unapopata mimba lea kabisa mimba, hata ukitelekezwa na mume wako lea mimba, unaenda kwenye huduma za afya, unajifungua mtoto aliyo safi. Sisi wamama wajawazito tuko huru, tunachangia mama mjamzito anapojifungua kuleta faida mtoto duniani.
Kwa majina naitwa Celestine Dominico Mafunganya, ni waja au mhudumu wa afya ngazi ya jamii kijiji cha Kaduda. Nimeungana na kikundi hiki sababu mimi ni vikundi hivi niliviunda baada ya kumaliza mafunzo. Nilichukua mafunzo na watu wa Codet na tukashauriwa kwenda kuunda vikundi vya kina mama wajawazito na wenzi wao. Baada ya kutoka kule nilikuja nikakutana nikaonana na mwenyekiti wangu wa kilichokuwa kijiji zamani, kwa sasa ni mtaa. Tukaita mkutano na tukawashauri akina mama waanzishe vikundi vya kina mama wajawazito, na tayari vilianzishwa vikundi hivi, na nina vikundi 11, mojawapo ni hiki, lakini vingine vipo kijijini kule. Kazi yake kubwa ni kuwahamasisha akina mama akajifungulie kwenye vituo vya kutolea huduma na watoto, na kupeleka chanjo watoto chini ya miaka 5 ili kupata chanjo zao kwa wakati.
Mlizotuletea kituo cha afya Katoro kwa wodi ya wazazi. Pia tunapenda kuwakumbusha muweze kuwahi kliniki mimba zinapofikia, mnapobeba mimba kuanzia miezi 2, mwahi kwenye kituo cha afya ili kuanza kliniki na kujifungulia kituo cha afya ili kuweza kupata mtoto aliye na nini? Aliye hai, na kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokea Mara kwa mara. Asanteni na karibuni tena.
Power, mamlaka ya kuleta kiumbe kingine kikaitwa mwanadamu anayo mwanamke peke yake. Anabeba mimba miezi 9, anafanya kazi, analea watoto na mpaka anajifungua, anaongeza familia. Hii ni heshima kubwa kwa mwanamke, na sisi viongozi wa mkoa wa Geita pamoja na wananchi lazima tuendelee kumheshimu mwanamke. Familia yoyote ambayo ina mwelekeo mzuri, msingi wake ni mwanamke. Mwanamke ndio wa kwanza kuamka kuandalia watoto wanapotaka kwenda shule. Mwanaume bado anajikoromea koromea tu, hata hajui saa ngapi imefika. Mwanamke ndio wa kwanza kuandalia watoto chai, nguo za kuvaa asubuhi, na ikiwezekana kuwasindikiza shuleni. Ndio maana unaona misingi ya mafanikio hayo.